Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha muda huu kuwepo hapa, na haya yote tumeyafanya sisi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya mapenzi ya Qur'an, kwa ajili ya kuitukuza Qur'an, kwa ajili ya kuiheshimu Qur'an, kwa vile ndiyo mwongozo wetu. Muda umekwenda sana na tuna mengi ya kuzungumza, lakini mazingira yanatuambia tuseme chochote. Mimi nikiwa ni mjumbe kamati kuu ya taasisi ya Aisha Sururu Foundation ambayo ndiyo inaandaa mashindano ya Qur'an, mashindano ya kitaifa ya Qur'an ambayo ndiyo harakati zake zimeanza. Niwashukuru walimu kwanza kabisa kwa kulipokea jambo hili. Wangekuwa wataki wala sisi tusingewashika mashati, lakini kwa vile walimu wa Qur'an wanasomesha Qur'ani na ili jambo ni jambo la Qur'ani, wakaamua kulibeba. Kwa hili nawapongeza walimu wote ambao mmehudhuria hapa na wale ambao hawakuhudhuria hapa. Allah walipe kila la kheri. Kuna wengine wameshindwa kazi hii ya kusomesha Qur'ani, kwa vile katika kazi ambayo inaonekana kazi ya udhalili mbele ya macho ya binadamu ni kazi ya kusomesha Qur'ani, lakini kwa mujibu wa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anatuambia mbora wenu ni yule ambaye amejifundisha Qur'ani na yeye akaifundisha. Huyo ndo mbora wetu. Uislamu au kutuambia mbora wetu ni yule mwenye mali nyingi, ni yule mwenye kujikusanyia mimali mingi. Hatukuambiwa huyo ni mbora wetu. Tumeambiwa mbora wetu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani, na sio kujifundisha tu ili uingie kwenye huo ubora. Baada ya kujifundisha na wewe ukafundisha. Wewe tunataraji nyie vijana, panapo uhai mtachukua nafasi za walimu wenu. Kwa hiyo mjue hivyo vituko ambao nyie vijana mnawafanyia hao walimu wenu, na nyie mtakuja kufanyiwa. Si mnanielewa vijana? Kwa hiyo tupo katika hatua zile za mwanzo za kuelekea mashindano ya kitaifa ya taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kuwaambia vijana, mkazane, mpambane, mtenge muda kwa ajili ya kuhifadhi Qur'an. Na taasisi ya Aisha Sururu Foundation haina uwezo wa kuwalipeni nyie vijana wala kuwalipa hawa walimu, na imeandaa mashindano haya, lengo ni kuhamasisha watu waipende Qur'ani.
Kuwahamasisha watu wasome Qur'ani, kuwahamasisha watu wahifadhi Qur'ani. Hilo ndio lengo kubwa. Kwa hiyo michujo hii inaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam, michujo inaendelea, lakini sio katika mkoa wa Dar es Salaam tu. Michujo hii inaendelea Tanzania mzima. Kila mikoa michujo hii inaendelea. Mikoa mingine imeanza wiki iliyopita, mikoa mingine imeanza wiki hii, na mikoa mingine inaanza wiki ijayo. Kwa vile mashindano ya taasisi ya Aisha Sululu Foundation ni mashindano yanayohusisha mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, au kwa ufupi tunasema mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo napenda kuwahimiza watu wote, kuanzia wazazi mpaka vijana wetu. Kwanza wazazi tuwaruhusu vijana wetu wasome Qur'an. Na nyie vijana ambao mmepewa fursa ya kusoma Qur'an, basi mpambane katika kusoma. Wito wangu wa mwisho, sasa hivi tuna changamoto ya mashule, muda ni mchache sana, lakini yani pamoja na huo mchache, muda mchache, hata kama ni dakika 10, hakikisha unahifadhi Qur'ani, hata kama siku moja moja, aya moja moja, lakini isikupite siku wewe kijana bila kuhifadhi japokuwa aya moja. Muda huo hata kama dakika 10, hata kama dakika 15, lakini hakikisha japokuwa aya moja kwa siku unahifadhi. Tunapozungumza aya moja kwa siku, tukichukua siku 30 tutakuwa tumehifadhi aya ngapi ndugu zangu? Kwa hiyo yule wa jana sio wa leo, na wa leo sio wa kesho. Lazima kiwango chako kitafanya nini? Kitaongezeka. Napenda kuishukuru kamati kuu ambayo imeacha shughuli zake muda huu kuwepo hapa. Hatuwezi kuwataja kwa majina mmoja mmoja, lakini tutataja kwa ujumla kamati kuu ambayo ndiyo inatengeneza jina la Aisha Sululu Foundation kwa kuacha shughuli zao za aina mbalimbali kuwepo hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri. Hatujapoteza jamani, tuliopo hapa wote kuanzia wanafunzi, walimu pamoja na kamati kuu, ndugu zangu, hatujapoteza. Tutaendelea kulipwa na Allah yuko pamoja na sisi. Kwa hayo machache, napenda kuchukua fursa hii. Hatuwezi kusema kwamba tunafunga, tunaahirisha, kwa vile jambo linazidi kufanya nini? Linazidi kuendelea. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.